Mtazamaji wa DMTV, hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa na furaha kubwa mara baada ya ushindi mkubwa dhidi ya wapinzani wao kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wawakilishi pekee kutoka nchini Tanzania kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Simba Sports Club imekata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuifyatua klabu ya Al Ahly Tripoli ya kutoka nchini Libya kwa jumla ya kipigo cha mabao 3-1. Mabao ya klabu ya Simba ambayo yalipatikana kupitia mchezaji Kibu Denis, Leonel Ateba, mchezaji Edwin Balua akitamatisha safari kwa upande wa klabu ya Simba, huku kwa upande wa klabu ya Al Ahly Tripoli ambaye alikuwa ni wa kwanza kufungua mlango kunako dakika 17 ya mchezo, mchezaji Mabululu kutoka taifa la Angola alikuwa wa kwanza kuandikia bao kwa upande wa timu ya Al Ahly Tripoli, lakini mpaka dakika 90 zinatamatika bao hilo halikuwa na msaada wowote kwa Al Ahly Tripoli. Klabu ya Simba Sports Club inafuzu katika hatua hiyo ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya Simba mpaka sasa inaenda kuungana na vilabu vya Stade Malien kutoka nchini Mali, Zamalek Sports Club kutoka nchini Misri, RS Berkane kutoka taifa la Morocco, CD Luanda kutoka nchini Angola, CS Sfaxien kutoka taifa la Tunisia, Constantine kutoka taifa la Algeria, Orapa United kutoka taifa la Botswana, Bravos do Maquis kutoka taifa la Angola ambao pia ikumbuke ilimuondosha timu ya Coastal Union katika hatua ile ya kwanza. Klabu ya Simba inatinga katika hatua ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni miongoni mwa vilabu vikubwa kuliko vilabu vyote ambavyo vimeweza kushiriki kwenye michuano hiyo, ambapo inaenda kutunishiana ubavu na RS Berkane ambao wamecheza fainali msimu uliopita dhidi ya Zamalek ambao ndio walikuwa mabingwa wa kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke klabu ya Simba msimu uliopita ilishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikikomea katika hatua ya robo fainali ikiondoshwa na wababe wa soka wa karne ya soka la Afrika, klabu ya National Al Ahly kutoka taifa la Misri. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Jina langu naitwa Filimoni Mwawa, tutaendelea kukujuza.